Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amezitaka taasisi za fedha pamoja na halmashauri za wilaya nchini kuhakikisha zinawasaidia vijana na wanawake katika miradi ya kilimo, uvuvi na ufugaji ili kufikia azma ya serikali. Kiongozi huyo ametoa kauli hiyo alipofungua maonyesho ya wakulima katika viwanja vya Mwalimu Nyerere vilivyopo mjini Morogoro.
Kwa hiyo naomba nitoe wito sasa kwa taasisi zote za kifedha katika hili watambue kwamba tuna dhamira ya dhati kushirikiana na wao kuhakikisha tunakuza kilimo kwa nguvu zaidi, ufugaji kwa nguvu zaidi na uvuvi kwa nguvu zaidi. Kwa upande wa halmashauri zetu, halmashauri zetu lazima mtake msitake, lazima mchukue kundi sasa la hivi vijana, mchukue na hawa mama ambao tumewalenga, tuwajaribu kuwa ni watu wa kuwasaidia na si watu tena wa kukaa mnabishana jambo nao. Tunataka tuwatumie vizuri, na ninyi ndio mmeshikilia pale. Wafanyeni hawa marafiki zenu, mwaelekeze vizuri ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Aidha, ameshauri serikali kuwapanga vizuri wakulima wadogo na wazalishaji wa sukari ili kuhakikisha sukari inayozalishwa nchini inakidhi mahitaji ya sukari na kufikia kiwango cha kutoagiza sukari nje ya nchi. Hotuba yake ilitanguliwa na salamu za wakuu wa mikoa ya Kanda Mashariki ambao ni mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge na mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima.
Pale Tanga kupitia miradi ya BBT tunavyo vituo atamizi kwa ajili ya unenepeshaji wa ng'ombe wenye uwezo wa kuchukua vijana 90 kwa wakati mmoja, lakini pia ujenzi wa soko la samaki pale Pangani lenye gharama ya takriban bilioni 2, lakini pia uhamasishaji wa zao la mkonge ambao ndio zao kuu la mkoa wa Tanga.
Mkoa wa Pwani tumefanya jitihada kubwa, kwanza kuhakikisha yale mazao ya wakati wote au tunasema mazao traditional au ya asili ambayo yanajulikana, kwa mfano korosho, ufuta, katani, mahindi, muhogo, yale tunaongeza tija. Tumeangalia mnyororo wa thamani. Kwa mfano, miaka mitatu iliyopita tulizalisha tani 7,000 za korosho na asilimia 12 kwa daraja la kwanza. Mwaka uliofuata tani 15,000, asilimia 74 75 ilikuwa daraja la kwanza. Ufuta tumeweza kufikia bei ambayo mikoa mingine ilikuwa anapata kuanzia 3,090 mpaka 3,100 kadhaa.
Hapa Morogoro yote mazao niliyokuambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo letu ni kupata uzalishaji wenye tija na kwa maana hiyo kuupeleka uzalishaji wa mazao haya mara mbili zaidi ya tunavyozalisha sasa. Mathalan, mpunga tunazalisha tani 700,000, lakini mwaka jana 750,000 mwaka huu, mwaka jana tani 900,000. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, potential ya mkoa wa Morogoro peke yake ni kuzalisha zaidi ya tani milioni 2 za mpunga.
Awali, mwakilishi wa bodi ya sukari Lusomyo Buzingo akawakilisha salamu za bodi hiyo.
Katika tasnia ya sukari, matarajio ni kwamba tufike utosherevu wa mahitaji mwaka 25 26. Na utosherevu huu tutaifikia kwa upanuzi wa viwanda vya ndani vilivyopo vingi katika mikoa ya kanda ya mashariki na kanda zingine kule Kilimanjaro na Kagera, lakini pia na uanzishaji wa miradi mipya ambayo pia katika kanda ya mashariki miradi hiyo ipo. Nimetaja ile Agro kule Rufiji, lakini pia upanuzi wa kiwanda cha Kilombero K4 ni kiwanda kipya kabisa. Kwa ujumla wake tunataraji kufika tani 756,000 mwaka 2025 2026.
Mimi ni Plaxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.